Habari ya leo? Habari ya kazi? Salama. Salama, hali yako?
Karibu mheshimiwa, bado tunaendelea na safari.
Asante. Salamu alaikum. Alhamdulillah.
Karibu, simame kwanza.
Katika mkoa wa Kusini karibu tuna kofma 30 na kati ya hizo 15 zipo wilaya ya Kusini. Moja katika hizo ni hii ya Bwejuu. Na mheshimiwa, katika kuendeleza urithi wa kijani au Green Legacy, hizi kofma zitachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu misitu iliyopo tukihifadhi, ndio maana tayari tumetekeleza kwa upande mmoja ile Green Legacy. Na mheshimiwa, hapa tuna changamoto moja hasa katika huu ukanda wa Michamvi na Bwejuu. Bwejuu anahifadhi vizuri, lakini tuna tabia ya kuvamiwa vamiwa, na zaidi wanaotuvamia ni wananchi wa Michamvi. Ile kofma ya kwao tayari wanaimaliza, lakini wanavamia na huku, na wana mbinu nyingi ambazo kwa wanazitumia, ikiwemo pengine kuajiri watu wengi kwa wakati mmoja, unakuja kukutia kuna vipara kama hivi. Sisi kama serikali tunachukua hatua, tukiwapata watu kama hawa tunashtaki, na kwa sababu tunashirikiana na polisi vizuri, zile kesi wanataka tuzihukumu sisi kupitia idara kwa mujibu wa sheria. Sisi mkakati wetu sasa hivi, kabla hatuja mtu atoe barua ya kuyasarenda maeneo yote yale kurudi pale panapotakiwa, alafu ndo tunaendelea na hukumu. Sasa hivi tuna kesi mbili za aina hiyo zipo kituo cha polisi Paje, na tunaendelea katika programu.
Naitwa Mohamed Juma Mbwana. Naitwa Mohamed Juma Mbwana, ni mjumbe wa kamati ya uhifadhi shehia ya Bwejuu. Mheshimiwa, kwa bahati nimepata bahati kidogo tokea unaasisiwa msitu huu wa hifadhi mwaka 1996, mimi bado nimo miongoni mwa wajumbe wa kamati ya uhifadhi. Kwa hivyo nazijua changamoto nyingi na fursa nyingi ambazo zimo katika huu msitu. Mheshimiwa, lengo la kuhifadhiwa msitu huu ni kutaka kuendelea kuwepo kwa msitu wa Jozani, kwa sababu ulikuja mradi ambao ulikuwa unaitwa Jozani Chwakabe, na walikuwa na lengo la kufanya shughuli za utalii ambazo kwa sasa zinaendelea na zinatufaisha watu wa vijijini, kwa sababu kila baada ya miezi 6 pale tunapata fursa ya kupata chochote kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika shehia zetu. Lakini changamoto kubwa ambayo tunayo mheshimiwa kwa sasa ni huu uvamizi wa misitu. Na kama alivyozungumza mkurugenzi, hii ni sehemu ambayo haifikii hata robo ya maeneo ambayo yameharibiwa. Hapo ndani kuna eneo kubwa ambalo limeharibiwa, na tumefanya juhudi au tunaendelea kufanya juhudi za kupanda miti mara kwa mara, lakini hali inakuwa bado changamoto. Nishukuru sana idara ya misitu, tuko karibu, tuna mashirikiano makubwa. Asubuhi na jioni tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba msitu huu unaendelea kubakia. Lakini na wale ambao wanaharibu na wao wanahakikisha kwamba wanafanikiwa katika malengo yao. Lengo ni kama lilivyozungumzwa, hakuna mkulima, kwa sababu pamelimwa, hakuna kilichopandwa, isipokuwa anategemea itokee siku atokee mnunuzi anunue kwa ajili ya shughuli. Lakini tukumbuke kwamba maeneo haya ya hifadhi ni maeneo ya akiba ya serikali. Sasa kama tutayatoa haya maeneo ya akiba ya serikali, kipindi ambacho serikali itakuwa ina mahitaji, sijui shughuli zake itafanyia wapi, wakati maeneo haya ndio yashakuwa hayapo. Kwa maana hiyo, kupitia kwako mheshimiwa, tunakuomba sana mashirikiano, na kwa namna ya kipekee tumshukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kusini, baada ya kukaa kwenye madaraka tu akaja katika eneo hili na akatoa tamko, eneo hili lisitumike kwa shughuli yoyote zaidi ya uhifadhi. Lakini wale wanaokuja mara nyingi wanakuja wakati wa jioni kubwa au usiku, kipindi ambacho tunahisi kwa sisi kuja moja kwa moja kuvamiana nao au kukabiliana nao inakuwa ni hatari. Muda wenyewe ni usiku, ni muda ambao hautabiriki, chochote kinaweza kikatokea. Kwa hivyo tunaiomba serikali itusaidie katika kuulinda huu msitu. Msitu huu kama ulivyozungumzwa, huu wa juu na hekta 531 ambazo kwa upande mwingine tayari tumeshasaini kuingia katika biashara ya hewa ukaa.
Kwa ajili ya manufaa ya shehia yetu ya Bwejuu. Sasa ukiondoka huu, na sisi tutakuwa bila shaka lengo letu litakuwa limevurugika. Kwa maana hiyo, mashirikiano makubwa tunayahitaji kwa serikali ili kuhakikisha kwamba serikali inafanikiwa katika shughuli zake za mradi huu wa Zanzibar ya Kijani. Kwa ufupi, Mheshimiwa, nasema asante sana na karibu katika eneo la Tongole kwenye msitu wa hifadhi.
Eka 150 zimefanyiwa uharibifu pale, tibu yule amelizungumza. Watu wanahozi haya maeneo, baadaye wanayahalalisha kwamba yao ya kwao, walafu wauze kwa pesa. Mimi nimewambia marufuku kabisa, na nashirikiana na hizi kamati na vyombo vya ulinzi, polisi na kamati za misitu hizi na maafisa wangu pale ofisini, tunahakikisha tunaimpata hapa. Kuna watu wanamiliki kuleta watu hasa special, wanakuja wanajengea vibanda humu, wanakaa msituni, kazi yao kukata makaa au kuni. Tumepiga marufuku na wengi tumeshawakamata. Kwa hiyo hali ya sasa hivi inavyokwenda si mbaya sana, lakini bado haijaridhisha. Kwa kweli tunahitaji nguvu za pamoja na juhudi za pamoja, sote wadau wa msitu au wa serikali na wilaya kwa ujumla, ili tuweze kufanikisha hili jambo na kuliondosha kabisa. La sivyo nchi yetu tutakuja kuiweka jangwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kutujalia tukapata wasaa huu kuja kuona katika jambo letu hili muhimu sana. La tatu ni wapongeze, ni washukuru na nyinyi, kwanza kamati, lakini wizara na uongozi wa wilaya kwa jambo hili kulisimamia kwa kiwango hicho ambacho mnasema kwamba mnakisimamia hadi sasa. Lakini la tatu hasa, na ndio madhumuni ya kufika, ni kwamba sote tumepata taarifa kwamba kama serikali tunaona kwamba uhai wetu, maisha yetu, mustakabali wetu ni kuhakikisha kwamba Zanzibar yetu inabaki na urithi wake wa kijani. Sasa katika hilo tunajua tuna changamoto nyingi sana, na ndio maana tukasema tusiliache hili jambo likawa la mtu mmoja mmoja au la taasisi moja moja, tulifanye ni la kitaifa. Kwa hivyo mpango huu si wa ofisi ya makamu wa kwanza, si wa Wizara ya Kilimo, wala si wa wilaya, wala si wa kamati, ni wa taifa kwa ujumla. Na katika kulitekeleza hilo, ndio maana tunasema hebu tuangalie angalau baadhi ya zile changamoto na tufanye kitu gani wakati tunaelekea kutekeleza mpango huu. Na moja ni hili kwamba tuna mengine tunaona kama labda ni watu ndo wanaofanya uharibifu, lakini nadhani unaofanya uharibifu au sababu wakafanya uharibifu ni mifumo yetu ya usimamizi wa mambo haya. Kwa sababu kwa mfano kama hii imetangazwa ni KOFMA, maana yake kisheria ni kwamba hawezi kumiliki mtu mwingine, ama vipi mkurugenzi? Ndio sheria zetu za nchi yetu kwamba madamu hii ni KOFMA haiwezi kutokea mtu mwingine akawa ama na title, yani akawa na hati miliki au akamiliki kwa njia ya kukodishwa, isipokuwa akodishwe au akubaliane na kamati inayohusika na kwa idhini ya Wizara ya Kilimo. Sasa anapotokea mtu akaingia akafanya uharibifu wa namna yote ile, au akafika pahala akawa na tamaa kwamba anaweza kuuza, na inawezekana yako maeneo ambayo watu wameuza. Sasa tunajiuliza kwamba Wizara ya Ardhi wanakubalije jambo kama hilo, pengine kutoa lease, maana mtu kishanunua kwa watu, bila shaka kama ni mwekezaji inabidi ende akachukue lease kutoka Wizara ya Ardhi. Anapewaje lease juu ya pahala ambapo kisheria pamelindwa? Sasa hiyo inaonyesha kwamba tuna tatizo. Kwa hivyo inabidi kwanza, hatua ya mwanzo turekebishe sisi wenyewe nyumba yetu. Alafu hao wengine ni rahisi kukabiliana nao kama mtu atakuwa hana nafasi, anajua kwamba sote akienda Wizara ya Ardhi hili ni kosa, akija kwa mkuu wa wilaya hili ni kosa, akienda Wizara ya Kilimo hili ni kosa, akija kwa wananchi kwamba hili ni kosa. Kwa hiyo moja katika jambo ambalo tunaliangalia ni namna gani tunaweza tukaimarisha Hii mifumo yetu tulionayo tukashirikiana zaidi, kama kuna linalohitaji kurekebisha tukaweza kulirekebisha, kwa sababu haya mengi yanaharibika kwa sababu ya namna tunavyoyasimamia haya mambo, kuona kama labda kila mmoja hili ni la mwenzake. Kwa hiyo kwenye hili mimi niwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana, na niwaombe kile kiwango ambacho umefikia kushirikiana basi tushirikiane. Lakini la pili ni kushirikiana katika hizi hatua tunazokwenda kuzichukua. Kuona na sisi tuna kamati yetu ya wataalamu ambayo itafanya tathmini ili kujua tutahitaji nyenzo za kiasi gani katika kufanya shughuli chini ya huu mpango wenyewe wa Green Legacy. Kwa hiyo angalau sisi wengine tukija tukielezwa huko tuseme yes, pale kweli patahitajika kiasi hicho, au tutahitaji watu wa namna gani watusaidie. Ukikaa huko maofisini wakati mwingine unaweza kuletewa jambo ukalipinga ilhali kumbe ilikuwa uliunge mkono, au ukaliunga mkono jambo ambalo hukupaswa kuliunga mkono. Kwa hiyo ndio maana tukasema wakati tuko kwenye hatua hizi za kutafuta nyenzo za utekelezaji, basi vizuri tu tuweze kuja kuona na tuone na nyinyi wenzetu mlioko huku utayari wenu, hatua ambazo mmechukua. Kwa hiyo hasa ndio madhumuni ya kupita humu kuja kuona. Na la mwisho ni kuwashajiisha zaidi kwamba hizi hatua mnazochukua basi tuendelee kuzichukua, na mengine mengi baada ya kuyaona tutakaa pamoja. Tutakapohitaji mkuu wa wilaya tukupate, basi tutakuita ili tupange sasa namna gani ya kwenda mbele. Mimi niwashukuru sana kwa hilo. Asante.
Kwa niaba ya mkoa na wilaya, mimi binafsi ya kuja kuangalia haya maeneo na hali hii iliyojitokeza. Ukweli kuhakikishia mpaka Wizara ya Ardhi tuna ushirikiano, kwa sababu hivi sasa hivi mimi ofisini kwangu migogoro mimoja ninayoipokea ya ardhi kama hizi, kwa sababu hatuwapi vibali. Tunashirikiana kwa nguvu zote, hatutoi kibali. Kuna Land Bank na kuna hii misitu na kuna sehemu nyingine ambazo haruhusiwi. Mtu akiingia kinyemela, kwa sababu shida ya watu kama hawa wanaingia kiharamia, ananunua hata sheha wa shehia hii hajui. Sasa huo ununuzi gani?
Nanunua kwa nani?
Sasa ndo, kwa hao waliofanya hivi vitendo siri siri tu, wanafanyiana siri siri tayari. Sasa akishafika hapo anakuwa ameshakwama, kwa sababu katika taasisi za kiserikali zote akienda hapati jibu la hii ardhi. Na sisi tunafika hadi kuwaambia watu kama hawa wapelekeni mahakamani, kwa sababu imekuwa amekutapelini, hawajakuuzieni kitu halali. Hii hapo ndo yani hivi sasa hivi tuko kwenye hatua hizo.
Na huo ndio msimamo wetu.
Hizo sasa hivi ndo hatua ambazo mheshimiwa tupo kuhakikisha kwamba Land Bank maeneo kama haya ya Kofma hayauzwi na hayatumiki kwa shughuli nyingine isipokuwa kwa utaratibu maalum. Taratibu ziko, taratibu watu wa misitu wanaziruhusu.
Bila shaka, sababu hatukusudia kwamba ikae kama ni tuitumie kwa
Maana kwa mfano hata utalii huo, utalii upo, utalii ambao unaruhusika kufanyika humu, hata pale nani Jozani upo namna hiyo. Ipo. Sisi Makunduchi kule juzi tu tumewapa ruhusa kushirikiana na misitu kufuga nyuki, watu wenye ulemavu wanafuga katika utaratibu wa msitu kukaa hivyo hivyo, na kwa sharti kwamba lazima pale kisende habari ya moto, kwa sababu utaathiri huo msitu na utaathiri au nyuki wenyewe. Kwa hiyo tunaulinda vizuri tu. Mambo kama matumizi kama hayo mheshimiwa, ndio yanayofanyika. Vinginevyo sote na wananchi tunaendelea kuwaelimisha hatua kwa hatua kwamba huu msitu si wa kamati wala si wa serikali, ni msitu wao. Katibu ameeleza vizuri sana hapa, kwa sababu kama washafunga mkataba wa kuweka hewa mkaa, manake kuna faida fulani wao wataipata. Jozani pale kuna pesa zinatoka, walozungukwa wote wale wanalipwa vijijini, wanafaidika sana, lakini sharti lake ni kutunza huo msitu. Usipoutunza hazitatoka hizo pesa, maana zitakuwa hazipo. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu sana, tunakushukuru kwa ziara hii, asante sana.
Hello, hello, hello.
Tukukaribishe sana katika wilaya ya Kati. Tupo katika shehia ya Kaipwani. Wilaya yetu inaendelea kuwa salama. Tuko katika kikundi chetu hiki, tuseme tukukaribishe sana. Wana wa Kaipwani wamefurahi sana na wamefarajika sana kukutana nawe ndani ya asubuhi hii ya leo. Anapokuja kiongozi wa nchi tena asubuhi, unajisikia faraja sana. Karibu sana mheshimiwa. Mimi baada ya kukukaribisha, naomba niwakaribishe wenyewe ili waje watoe maelezo machache. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba mheshimiwa. Karibu sana.
Inshallah tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za heri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya hayo, Mheshimiwa, napenda kukuambia karibu sana katika kikundi cha mikoko urithi wetu ambacho kiko katika shehia ya Unguja Ukuu Kaipwani. Kwa hiyo Mheshimiwa, karibu sana inshallah. Napenda kutoa taarifa fupi tu kuhusiana na kikundi cha mikoko urithi wetu. Siku ya tarehe 18 mwezi wa 6 2020, Sheha wa shehia Unguja Ukuu Kaipwani aliitisha mkutano mkuu wa shehia na kufuatiwa mkutano wake huo na wajumbe kutoka jumuiya za VECO. Jumuiya za VECO ilitoa taaluma ya upandaji wa mikoko na uhifadhi wa mazingira kupitia swala zima la mikoko. Baada ya kutoa elimu hiyo, wananchi hao walishajihika na kuanzia siku ya tarehe 20, siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 6 2020, waliamua kuanzisha kikundi rasmi. Wanachama hao wapatao 150. Kati ya hao wanawake ni 121 na wanaume ni 29. Lakini pia baada ya kwenda mbele ilionekana kwamba ni wengi waliokuwemo ni akina mama na wazee. Basi ikaamuliwa kila mzee alete vijana wao wawili ili kusaidia kukuza kusukuma mbele gurudumu letu la uhifadhi wa mazingira. Na baadhi yao walitikia wito huo, tukaweza kupata vijana wapatao 70. Kati ya hao wanawake walikuwa 23 na wanaume 47. Pia tunakwenda katika shughuli za kikundi. Kikundi kina shughuli kuu 3 kwa 4. Shughuli ya kwanza ni upandaji wa mikoko ambayo tunaifanya kila siku ya Jumamosi, ilikuwa na Jumapili. Shughuli la pili, tuna ufugaji wa nyuki. Tunayo mizinga ambayo tumeipata taasisi mbalimbali, baadaye nitaelezea. Na shughuli ya tatu, tunaokota taka za plastiki ambazo zinakuwa zinasheheni katika maeneo yetu ya bahari pale ambapo maji yanajaa. Niseme upande wa miradi ambayo tumesaidiwa, tunawashukuru kwanza idara ya misitu wakishirikiana na uwezeshaji kwa kutupa mizinga 15 ya nyuki. Pia idara ya misitu tuliweza kupata mradi wa kitalu cha juu ambacho kilikuwa kimekumbwa na msukosuko wakati inapita laini ya Uzi kwenda agizo la rais kwamba maji yafike Uzi, laini zote zilizokuwa njiani ikabidi ziondoshwe. Kwa hiyo tulipata changamoto ya kukatwa laini zetu na kitalu chetu cha juu pale ikabidi kimeweza kufifia na kimeshindwa kufanya kazi kutokana na changamoto ya ukosefu wa maji. Jengine niseme kuhusiana na swala zima la miradi ya nyuki, Mheshimiwa, tuna uchache wa mizinga, pia tuna uhaba. Kwa siku zote elimu haitoshi. Kwa hiyo tunaomba vile vile kuongezewa elimu katika ufugaji wa nyuki. Jengine niseme tuna changamoto ikiwemo ofisi, ikiwemo na swala zima la sehemu ya kujisaidia watu tunapopata ugeni kama hivi na sisi wenyewe pia. Kwa hayo machache, Mheshimiwa, naomba nipeleke ukumbi huu katika wakufunzi wetu ambao ni ZAVECO, wao kutoa maelezo ya kina, na wao kama ni walimu tunatarajia sisi ni wakufunzi wao, wanafunzi wao, hatuna maelezo mazuri zaidi zidi ya wao. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa, kwa heshima yako nimpe mwenyekiti wa ZAVECO Bwana Idi Al Hassan, inshallah sana.
Itifaki imezingatiwa. Mimi kwa jina naitwa Idi Hassan Ali, ndo mwenyekiti wa Zanzibar Volunteer for Environmental Conservation ZAVECO. Mwenzangu mwanakikundi katoa historia, kwa sina haja kuelezea tena historia huko nyingi, lakini kama Zanzibar tunafanya kazi karibu maeneo mengi kwa kushirikiana na taasisi tofauti ukiwemo wizara yako mheshimiwa. Kama una kumbukumbu kwamba Nyamanzi uliwahi kuja tukabidhi ngao, kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba sisi tuko kila sehemu ya Zanzibar tunafanya kazi. Na kwa kuanzia labda niseme kwamba tunashirikiana zaidi na watu wa ofisi zao, idara ya mazingira tuko nao karibu sana, idara ya misitu kila kati tupo nao, mrajisi wa asasi za kiserikali, jiji wa meya wa jiji la Zanzibar tuko naye. Kwa hiyo kwa zile activity, labda nije kwa upande wa activity kwa haraka haraka mheshimiwa, tuna vitu vingi. Mwenzangu amesema nyuki. Nyuki tumepata program nyingine nyingi za kuongezea mizinga. Tulipata fedha kidogo kutoka kwa wanaitwa volunteers. Kama unamuona mama hapa, waliwahi kutuchangia fedha kidogo za kununulia mizinga. Kwa hiyo nayo mizinga pia imeletwa hapa kama mizinga 10. Kwa hiyo imefika na inafanya kazi. Lakini pia chingine tuna eco tourism, utalii wa kimazingira. Tumeanzisha hii utalii wa kimazingira ili kuondoa ile athari ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hali si nzuri. Kwa hiyo tukaangalia upande mwingine, hawa wanajamii tunawapeleka wapi? Maanake kama tunamzuia mtu lazima tumtafutie na njia. Kwa hiyo tulichokifanya sasa, tumeanzisha utalii wa kimazingira ambao sasa hivi tumeanza pilot, ambao baadaye picha utaziona pale. Tumeanza pilot ya tuna ndugu zetu kutoka idara ya mazingira, misitu tunashirikiana ili kupata vile vibali vya kuweza kuwa na uhalali wa kufanya ile kazi yetu. Lakini tumepata wenzetu kutoka UNICEF ambao walikuja kufanya pilot wao kwamba ili hii tour tuifanye sisi kwanza, afu tuone hizo changamoto zilizokuwepo tuweze kusaidiana. Kwa hiyo katika kufanya hiyo tour tulipata changamoto moja kwamba mwenzangu alisema vyoo hatuna. Kwa hiyo tulikuwa hatuna na ili banda wakifikia. Na utaratibu wakifika hapa wageni, kitu ambacho tunawashajiisha kwanza, lazima tunahakikisha wageni wanapanda mikoko. Ni watalii lakini wanapanda mikoko. Na tunawapa elimu hiyo kwamba mikoko ni umuhimu wake, kwamba sio Zanzibar, inasaidia dunia nzima. Kwa hiyo wanafurahia sana. Na tunampa mgeni zawadi ya kombe. Zawadi ya kombe hilo kwamba yule atakayepanda mikoko mingi basi atapewa kombe la mazingira. Kombe la mazingira mheshimiwa, si jingine. Tunamwandalia dafu zuri kubwa, alafu tunampa dafu ya kutunze. Kwa hiyo wanakuwa very interested. Tukitoka hapo kwenye swala hili la ecotourism, tunaenda kwenye njia. Njia kama unavyoona ya Uzi, tuna historia nzuri sana. Na kama watu wataitumia tutapata knowledge zaidi. Basi sisi tunaita Moses Road. Tunapowaelezea kwamba hii ni Moses Road, wageni wanakuwa wako sawa, yani wanakuwa wazi kwamba tuna vitu Zanzibar ambavyo hakuna duniani. Ni njia ambayo maji yanatoka, unapita kwa miguu, alafu baadaye toka Uzi tunawapandisha kayak, vile viboti vidogo vidogo, wanapita kwenye njia ile ile ambayo ilikuwa haina maji. Kwa hiyo tunachokifanya tunawaambia Moses Road, wewe inua fimbo, piga fimbo wakati hapana maji, alafu tukirudi tena tunamwambia fimbo yako shusha chini kwenye maji. Kwa hiyo picha ukiunganisha sawa sawa na Musa alipiga fimbo kwenye maji alafu maji hayapo. Kwa hiyo mgeni anakuwa very interested kwa hilo. Kwa hiyo chengine tukifika kule tuna kwa vile muda ulikuwa mzuri, ulikuwa mkubwa, kwenye njia lazima waione. Tunatumia vyombo vya aina mbili, hawatumii zile gari za utalii. Tunatumia zile gari za tunaita mbavu za mbwa ama gari ya open. Kama tunashajisha kwamba atakapokuja lazima awe na kofia.
Sababu ya jua. Kwa hiyo wakipita wanaona yale mazingira na ile njia, tunatoa history. Tukifika kule, kwa hiyo tunajua wamechoka, wanapumzika, tunaandalia chakula kule Uzi Beach. Kwa hiyo kule wanakula. Kwa hiyo changamoto nyingine kule waliosema wale wenzetu walipokuja ni choo, hakuna choo. Kwa hiyo wao wakatuchangia hela walipokuja. Kwa hiyo Uzi sasa tushajenga choo. Choo kipo mheshimiwa. Lakini tukitoka hapo tunawachukua kayak tunaenda kuna sehemu kinaitwa kisiwa cha ndege. Zanzibar tuna rasilimali nzuri. Yaani watalii wakija wanasema sisi huku bwana tunaishi as a paradise, kama peponi vile. Kwa hiyo wao wanatusifia hivyo, tuna kisiwa kizuri. Ukaenda kwenye ndege huko mheshimiwa hutaki kuondoka. Tunawaambia tunatumia huku kwenye ndege nusu saa, lakini tukifika kule tunamaliza maneno ya kusema. Mimi kuna siku tumefanya kule wanasema never end tour. Zaidi ya masaa 3 bado tuko pale. Ndege wanavutia na pia tunawapa zawadi nyingine. Ukitembea chini na kayak juu ndege ndo wako wengi. Atakayenyewa na ndege maana yake wewe ndo ana bahati. Kwa hiyo wewe una bahati na mambo yako yote yanakaa sawa. Kwa hiyo na wao wanatamani kwamba kila mmoja anyewe na ndege. Kwa hiyo tukimaliza hapo mheshimiwa, tunachukua kayak tunarudi zetu huku. Tukifika hapa sasa, wakifika kwenye ile njia ya Uzi, tunaambia sasa, sababu tunakuweko ndani. Tukifika kwenye njia ya Uzi maji yamejaa, wanauliza ile njia tuliopita na gari iko wapi? Na kwa hiyo nakuulizeni nyinyi maswali, naambieni imeenda wapi? Kwa hiyo wanasema kumbe ndio hii. Tunataka turudi tena Uzi na kayak. Maana yake wewe ushatoka Uzi, umezunguka, umefika karibu na hapo, wanasema Uzi warudi tena, waifuate ile barabara kwa vile viboti, alafu warudi tena. Kazi inakuwa kubwa, lakini ndo wanafurahi. Kwa hiyo inakuwa ni tour kubwa sana na ambayo inaweza kutuingizia fedha nyingi sana kama itatangazwa. Si tour ambayo itakuwa ndogo. Yaani wao wanatuambia eco, maana yake ni tour ya mwanzo duniani ambayo inaingiza fedha, kwa sababu kuna faida ambazo hazionekani zizo za hewa na hewa chafu ambayo ukiingia humu zinakuwa automatically wewe unakuwa salama. Kwa hiyo mheshimiwa, kwenye hiyo tour ina mambo mengi, lakini kwa vile muda si mkubwa, mimi nifikie hapo kwanza kwenye hiyo tour. Lakini tuna mradi mwingine wa takataka za plastic. Takataka za plastic tunaona hizi ni kwazo, na wengi wa wageni wanalaumu sana Zanzibar jinsi tulivyo mazingira yetu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuhakikisha zile fukwe za Zanzibar zinakuwa salama. Kwa hiyo tuna program zetu kila mwezi tumeweka kwamba kwa mwezi huu tunaenda kijiji fulani, tunaita campaign. Tunaita hiyo ni clean up campaign. Kwa hiyo tuna hiyo hali tunaziondoa zote, na tunapofanya hilo tunaleta barua kote. Idara zote tunaziletea ambazo zinahusika na masuala ya mazingira. Idara ya mazingira, misitu na wengine kwako tunazileta huko barua. Mheshimiwa Pakacha sijui kama yupo siku zote na yeye anapokea, alipokuwa Bidaima naye anashiriki, tunakuwa naye Bifarat tunaye, mkurugenzi wa misitu tunaye. Kwa hiyo shughuli zetu mara nyingi tutakuwa tunashirikiana nao, na sijui kama anakupa taarifa, lakini wanakuja. Tunashirikiana nao vizuri sana na tunafurahi kwa kwamba wao ujio wao basi wanajamii wanakuwa hata kama hawapati kitu wanakuwa wanajisikia furaha. Leo manake wewe kuja kwako wewe, kila mmoja anajisikia furaha kwamba mheshimiwa kaja anaona shughuli zetu. Kwa hiyo wanafurahi. Kwa hiyo suala hili la takataka tunalifanya kwa shughuli ambazo tunasema za hali ya chini, manake haina budget. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya tuna convince, mfano tukifanya hapa tunajaribu kwenda kule sokoni kuambia watu just watushirikiane na sisi kuokota zile taka, wale walikuwa sokoni, walikuwa kwenye mahoteli washirikiane na sisi. Hilo wanashirikiana. Lakini kwenye kampeni nyingine tunasema mfano kama tulifanya juzi juzi kwenye ile kampeni ya upepo wa Hurricane wa Hidaya. Kwa hiyo tumeanza Fumba, tumekuja Nyamanzi. Kule tumeshirikiana na kampuni ya ile ya Bakhresa, ile ya nyumba za Bakhresa inaitwa Fumba Uptown. Tumeshirikiana nao wale, kwa hiyo tumeokota tani nyingi sana za plastic. Na Nyamanzi tumeshirikiana na zile nyumba za kisasa zile pale, tumefanya kazi nao. Kwa hiyo tunaendelea na kampeni yetu kila mwezi, lakini mwezi huu tumebanwa na mambo mengi hatujatoka. Kwa hiyo tuna vijana. Kwa hiyo hizo nyingine mheshimiwa, nafikiri kwa kutokana na muda hatuwezi kuzielezea zote kwa sababu ni nyingi. Na utaziona pale baadaye kwenye slogan ambazo zimewekwa, zipo nyingi sana. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi kwa hayo machache niseme nimefurahi sana mwenyewe binafsi, lakini na wanajamii na imani wamefurahi zaidi, kwa sababu kila siku nawaambia hizi kazi tunazozifanya waheshimiwa wanaziona, na iko siku mtawaona hapa watakuja. Kwa hiyo mimi nifikie hapo mheshimiwa, Nakushukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.
Mkoko magondi ambao huu upo tayari kwa ajili ya kupandwa. Huu tunaona kuwa umeshakuwa tayari kwa kupandwa. Kwa hiyo mikoko hii ikishatikwa inachukua siku 6, inatoa miche chini, mizizi yani. Badala ya siku 21 inakuwa inachanua huku juu kwa ajili ya kutoa vijani. Na siku 21 nyingine, kila baada ya siku 21 inakuwa ishaendelea kukua, inazidi kuendelea kukua. Kwa mikoko, kwa hii mbegu zote ndio inavyokuwa. Ila kwa hii inaweza ikachelewa kiduchu kutoa nini vijani vya juu hivi vitawi, lakini hii ipo mara moja kutoa. Hivi ndio vitalu vyenyewe ambapo idadi yake yote ni 2638.
Okay.
Shukran.
Asante. Sawa, tunashukuru tumeona na sisi na tumepata na utaalamu. Sisi tukiona mikoko tunajua mikoko tu, lakini leo tumepata taaluma nzuri na naamini si peke yangu.
Shukran pia.
Asante sana.
Shukran sana.
Bwana Sheha, wenye viti na viongozi wa vikundi, ndugu zangu, watoto wetu, wajukuu zetu, assalamu alaikum. Habari ya asubuhi. Asante. Kwanza na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kuzungumza hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Nyinyi mlikuwa na hamu, mimi nilikuwa na hamu kubwa zaidi ya kuja tuonane, tuone shughuli mbalimbali ambazo mnazifanya. Kwa hivyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha hilo, na leo alhamdulillah limetimia. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa wilaya, wa shehia, lakini na pamoja na uongozi wa taasisi hizi mbalimbali ambazo tumeshirikiana nazo katika hili ZAVECO pamoja na kikundi chetu cha shehia. Nawashukuru kwa dhati kabisa kwa maandalizi, kwa mapokezi, kwa maelezo na leo kwa hakika nimepata na taaluma nyingi hapa vile vile ikiwemo njia ya Moses. Lakini jambo la tatu, naomba niwashukuru wana vikundi hivi, niwashukuru na nawashukuru kwa mwamko wenu. Lakini la pili, leo mmenifurahisha sana, mmenifurahisha, sijui kama wenyewe mnajua kitu gani, hamjui. Mmenifurahisha kwa hawa watoto. Nyinyi kweli mnajua nini na wapi tunakoelekea, nini tunataka kufanya na wapi tunapoelekea. Kwa hivyo mmenifurahisha kwa sababu tatizo kubwa tulilonalo, kwa nini leo mtu mzima anakwenda kukata mti bila ya kujali, bila kuwa na ile fikra ya kupanda mwingine, ya kutokuhifadhi mazingira, ya kutokuona kwamba bwana, hapa nikifanya hivi naharibu, na si haribu la kwangu mimi tu, na haribu la wenzangu, na haribu la nchi, na haribu na mustakabala wa nchi yetu vile vile. Ni kwa sababu hakupata fursa, akafundishwa, akaeleweshwa, akakuzwa nalo, akalelewa nalo, akakulia nalo. Sasa nyinyi kwa kuwashirikisha watoto kwenye jambo hili, maanake hawa wao tokea maneno ya kwetu, tokea chuchuni wanajua kwamba mti maana yake nini, mkoko faida yake kitu gani, mazingira faida yake kitu gani. Na ndio maana tukasema mpango wetu huu wa serikali Tunaita ni urithi wa Zanzibar ya kijani. Hatukuita tu mpango wa kupanda miti, hatukuita tu ni mpango wa kijani, lakini tumeita ni mpango wa urithi wa Zanzibar ya kijani, kwamba tunataka tuwarithishe hawa. Hawa tukiwarithisha, basi huko mbele tunakokwenda kutakuwa rahisi. Lakini hawa ikiwa hawakukuzwa na jambo hili, tutakuwa kila siku tuna kazi ya kuelimisha, kila siku tuna kazi ya kulinda, kwa sababu hao tunawalinda wasiharibu ni watu wazima, lakini watu wazima ambao hawakukuzwa na haya. Na tunaambiwa kuna msemo wa Kiarabu maarufu, lakini mimi siujui vizuri na siusemi hapa nikaukoroga, lakini nausema kwa Kiswahili kwamba wanasema elimu ya utotoni ni kama nakshi kwenye jiwe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukimfundisha mtoto elimu au jambo lolote lile, ni kama uliochora nakshi kwenye jiwe, haifutiki kwa urahisi. Ukiichora kwenye ubao, hata ukiiwacha hujaifuta, baada ya siku mbili tatu ukija imefutika. Ukiichora juu ya huu ubao, basi inaweza ikafutika baada ya muda, lakini ukiichora kwenye jiwe, basi inaweza ikachukua karne na miaka na miaka. Na ushahidi upo kwa wenzetu, siku zote wana historia, wanachimba wakaona miji ya zamani, maandishi mpaka leo yapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yaliandikwa kwenye jiwe. Kwa hivyo na elimu ya utotoni ni sawa sawa na nakshi juu ya jiwe, haifutiki kwa haraka. Kwa hivyo na nyinyi hawa naomba tuwashike sana hawa, tuwape hii elimu kubwa sana, kwa sababu ni sehemu muhimu. Wakiishika hawa, huko mbele kazi yetu itakuwa rahisi sana. Lakini niwapongeze tena kwa dhati kabisa kwa mwamko wenu, shughuli mnazozifanya kwa kushirikiana hapa na ZAVECO ni za ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu wenzangu hawa wa mazingira, mimi nilipoingia tu ofisini, wito wangu wa mwanzo niliwaambia tuwafikishe pahala watu waone kwamba mazingira ni uchumi, mazingira ni utajiri. Isifike mtu akiambiwa leo amekuja watu wa mazingira akasema ehe, kumeshazidi nini tena huko, nishaharibu kitu gani? Akisikia leo watu wa mazingira wamekuja, aseme alhamdulillah, kwa sababu ajue kwamba mazingira ni utajiri, mazingira ni uchumi. Kwa hivyo nashukuru kwamba mwamko huo nimekuja kuukuta huku, kwamba nyinyi mmeona kwamba mazingira ni utajiri, mazingira ni uchumi, lakini mazingira ni uhai vile vile, kwa sababu chochote utakachokizungumza ni mazingira. Ukizungumza maji ni mazingira, ukizungumza hewa ni mazingira, ukizungumza kula, ukizungumza asali, na pia ukizungumza dawa ni mazingira, kwa sababu yote haya yanatokana. Ukizungumza kilimo, kwa sababu leo hutopata embe, hutopata matunda ya namna yote kama nyuki hayupo, akachavisha mbegu zikaweza kufanya nini? Zikaweza zikatoa matunda. Kwa hiyo kwa ufupi, mazingira tukizungumza, tunazungumza uhai kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa hivyo nawashukuru kwa kuliona hilo, na mpango wa serikali, kwa nini tumekuja, ni kwa sababu badala ya kuwaachia nyinyi peke yenu hili jambo, badala ya kuwa hili jambo ni la vikundi, tumesema hili jambo sasa liwe la kitaifa. Ndio maana tuna mpango wa kuirithisha Zanzibar ya kijani. Na kurithisha kijani manake tupande miti, tuihifadhi miti, Lakini pia tutafute njia mbadala ya kutumia ili tupunguze matumizi na uharibifu wa miti vile vile na uoto wetu wa kijani. Kwa hiyo yote haya kwa pamoja tumeyaweka chini ya mpango wa serikali, na madhumuni ya kuja kuwatembelea ni kuona kila pahala kuna kitu gani, tushirikiane na nyinyi vipi, tuwasaidie vipi, tuone wapi tunahitaji, kama ni la kurekebisha taratibu zetu serikali turekebishe, lakini kama ni jambo ambalo tunahitaji tushirikiane kutafuta na sisi nguvu za serikali tuzitafute na tuje tushirikiane na nyinyi. Lakini mwisho wa siku hili jukumu leo tupo, tunatakiwa tuwarithishe hawa na wanaokuja na wao waje warithishe wenzao, nchi hii ikiwa na uoto mzuri, ikiwa na mazingira mazuri. Sifa moja ya Zanzibar ni mazingira yake. Hiyo ndio sifa moja na ndio inawavutia watu wengi wakaja. Mtu anaacha kazi zake, anasafiri kutoka masafa marefu kweli kweli, anaacha familia yake, anaacha kwao, anakuja kutazama sisi tuna nini. Sasa hili ni lazima tulitunze, lazima tuliendeleze ili iendelee kuwa uchumi wetu. Tutakuwa kama vile wachezaji mpira. Na wachezaji mpira anapata pesa kwa kufanya jambo analolipenda, na sisi tufike pahala tupate uchumi kwa kufanya jambo tunalolipenda. Haya mambo hapa mwanzo mwanzo inawezekana wengine wakaona tunalazimishana, lakini wakishakufahamu litakuwa rahisi, kwa sababu Waswahili wanamsemo, wanasemaje? Hiari yashinda utumwa. Watafanya mambo makubwa, lakini kwa sababu ni kwa hiari yao, hata wenyewe hawataona kama ni makubwa. Kwa hivyo nia yetu ni hiyo, na mimi niwahakikishie kwamba tutashirikiana na nyinyi. Kazi yetu ni kutafuta nyenzo, lakini na pale mtakapofanya vizuri, kwa sababu na nyinyi mnashindanishwa na wenzenu, mkifanya vizuri mwakani inshallah tutawatafuta, tutaambia jamani, mmefanya vizuri, zawadi yenu hii, tuzo yenu ni hii, na tutazidi kuendelea kushirikiana. Hili la kwetu pamoja, na mimi niwatakie mafanikio katika kazi zetu hizi, na tuendelee kushirikiana. Bahati nzuri kama walivyotangulia kueleza hapa viongozi wenu, wakufunzi wenu, wafadhili wenu, kwamba wako karibu sana na ofisi yetu hii na taasisi nyingine za serikali katika kuliendeleza hili. Na mimi wao ni kwa namna ya kipekee niwapongeze kwa sababu kweli juhudi zao ni kubwa sana katika hili. Na sisi tutaendelea kuwatambua katika ngazi hii na tutawafanya watambulike pia kitaifa na zaidi ya kitaifa, ili juhudi hizi ziendelee. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana, asanteni kwa sababu bado tunaendelea na ziara, lakini niwaahidi kwamba tutakuja kuonana tena. Asanteni.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa, hili ni shamba la serikali la Kibele.
Mwaka 77 kuna maeneo mengi wakati ule yalipandwa hasa kwenye coral rag kwa ajili ya huduma mbili za kutoa miti kwa ajili ya majengo, lakini pia na kuni ili kupunguza utegemezi wa misitu ile ya asili. Moja katika mashamba hayo ni hili hapa Kibele. Hili shamba awali lilikuwa na hekta 981, lakini kwa upande kule kwenye jaa kuna eneo wananchi wamelivamia vamia. Mwaka 2019 taasisi karibu nyingi za serikali tulikaa pamoja, mkoa, wilaya, ardhi, tukasema zile ambazo kwa tayari zimevamiwa zitolewe katika hifadhi ya serikali. Hizo zilikuwa kama hekta 223. Zilizobakia hizo tunazipanda, na kwa sababu hili shamba lilikuwa na mipango yake mpaka katikati ilikatika kwa sababu ya ulikuwa uvunaji mkubwa kuliko ule upandaji. Sasa katika programu hii ya urejeshaji urithi wa kijani tulisema pia na maeneo ya serikali yawemo katika upandaji. Hapa kwa hapa tulipo mheshimiwa, pana hekta 5 na unaona hizi chaka ni bushi tu. Kwa miti ile mikubwa ndani yake hatutoikata, lakini ile bushi tutaliondoa lipande miti ya asili au miti mikubwa ambayo kwa madhumuni ile iliyokusudiwa. Na karibu hekta 100 la shamba hili bado zipo hazijapandwa, lakini natakiwa kwa utaratibu wa sasa, kila baada ya muda palipopea panapandwa, lakini tunarejeshia. Na hiyo tuweze tusipoteze urithi wa kijani kama ile programu yetu na plani yetu itakuwa ya kupanda na kuvuna, tunavuna vile kwa rotation edges zilivyo. Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Labda niulize. La kwanza ni hilo kwamba maradhi yetu, ugonjwa wetu umekuwa sehemu za serikali kuonekana ni kama vile maneno ya vijana ya mjomba jela, yaani haina mwenyewe, siku hizi wanaita shamba la bibi. Sasa katika karibu 900, 200 zikavamiwa, 200 nyingi sana kwa kuvamiwa mpaka wenyewe tukaja kuamka. Swala ni kwamba hiyo iliyobakia, mipango yetu ya kuhifadhi, kuona kwamba haivamiwi, kwanza kwamba inajulikana. Mtu akifika anajua kwamba hapa sasa naingia eneo ambalo nikiingia naingia sehemu ya serikali. Lakini la pili, uhifadhi leo kwamba isitokee tena kuvamiwa, kwa sababu madam mahitaji yapo watu watavamia. Sasa sina hakika mipango yetu ya kuhifadhi uvamizi usitokee tena. Sijui hilo tuna mpango gani.
Mheshimiwa, mpango wetu kwa kweli ni kushirikiana sisi kama taasisi za serikali, ofisi za wilaya, wizara yenyewe, watu wa ardhi, kwa sababu hilo lilobaki, hilo tulipolitoa tulilitoa kwa pamoja. Sisi kama watu wa misitu tulikuwa maeneo yapo kidogo, tulisema lazima nayo tuyapande, lakini kwa sababu tulikubaliana tunaendelea hivyo. Lakini eneo lina ramani yake inajulikana na shape file zake za ardhi na maeneo mengine yote. Kwa hivyo kuna walinzi, lakini walinzi tulionao ni kidogo, ambapo wanapiga doria na wanazunguka, na ukiona kama kuna uvamizi pahala tunaripotiana. Kuna eneo lilikuwa limeshafanywa jaa, lakini baada ya kuripotiwa tulishirikiana, jaa lile tukaliondoa. Kwa hivyo eneo tumelimaintain. Mheshimiwa, tunafanya kwa mujibu wa nguvu yetu na uwezo tulionao na capacity tuliopewa, lakini tunalilinda shamba katika utaratibu huo.
Sababu ya kuuliza hivyo ni kwa sababu ya unajua tunachofanya sasa hivi ni tathmini ya kuona kwamba hali yetu iko vipi, juhudi tunazotaka kwenda kuzichukua tutahitaji nyenzo za aina gani. Na moja katika nyenzo hivi unavyoniambia kwa background ya hili, maana yake ni kwamba lazima tuwe na namna ya kulijulisha, kulimaki kwamba wana eneo hili lipo ni eneo la serikali na linatumika kwa madhumuni haya. Maanake kama hatukufanya hayo, siku hizi ukiwa na ramani, ukiwa na mtu anakuja kuuza nyumba yako
Ndio. Hakika.
ataacha kuja kuuza. Sasa muhimu umesisitiza kwamba tushirikiane, lakini muhimu zaidi kusema kweli pia nao ku ya identify haya maeneo, kwa sababu yakikaa hivi Mtu mpaka aje aambiwe ama atafanya atakachofanya mpaka mkija kushtukizia, kwa sababu hiyo tulizozitoa 200 kusema kweli hatukuzitoa, ilibidi tuzisamehe. Maana kuzitoa ni kwamba umeplan kwamba bwana hizi basi tuwape wananchi, lakini ilibidi tuzisamehe kwa sababu zilishavamiwa. Kwa hiyo mimi nadhani moja katika changamoto tulionayo ni hiyo ya kuhakikisha kwamba haya maeneo basi tunayawekea utaratibu yanajulikana, sababu sasa hivi nadhani hiyo ni moja katika weakness ambayo tunayo kwa kweli.
Basi tu tumefikia tunalea tu ile miche. Na sisi tumeona mambo mawili yanaweza kutusaidia kufikia lengo, kwa sababu wafanyakazi walioko hapa ni kidogo. Hapa tuna wafanyakazi 17 wakiwemo walinzi wa hilo shamba lenyewe, lakini ndio wao wanatakiwa watilie maji, ndio wao wanatakiwa wafanye hizi kazi za kuchota udongo, ndio wao wafanye kazi za kupiga hizo poti na kuweka miche. Tumefikiria suluhu mbili zinaweza kutusaidia kufikia lengo, mheshimiwa. Ama moja, tupate ajira ya miezi 3 ya vibarua ili kuwekelea mazingira tu alafu kutilia maji.
Inawezekana mfanyakazi ukamlipa overtime, inawezekana ukampa zaidi au 17 watatosha kufanya kazi pengine mara 10 hapa. Lakini sasa hivi ni kwamba pengine anafanya kazi kwa kiwango cha na kwa utaratibu wa kiserikali. Lakini nadhani kwa tunakokwenda tunachotaka ni kwamba vitu hivi viwe fully commercialized. Kwa sababu kwanza serikali haiwezi kwenda kwa kutegemea kitalu. Lakini hizi ni huduma ambazo zitusaidie kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Hii kupata pesa si it's not a big deal, yani si kitu cha, lakini leo tukipata watu wa kutusaidia kwa mfano, au tunakusudia kuwaomba ili waje wanunue hii miti, shida yetu itakuwa haipo. Hatuna miti ya watu wa kutusaidia. Leo sisi tunaweza kupata watu wa kutusaidia kununua miti milioni 1, miche milioni 1, lakini mkurugenzi huna ya kutuuzia pengine hata robo ya milioni 1 pengine. Sasa tunachosema ni kwamba moja ni kutazama utaratibu wa kwenda fully commercialized, ili hata kama mimi nimekuja kuchukua serikali basi nije ninunue katika, najua sasa hivi lakini mmeweka bei ya kiserikali. Ukienda kununua kwa mtu binafsi tofauti. Ukienda kununua, ukija kununua serikali, okay, iwepo tofauti, lakini iwe angalau ina make business sense. Ya kwamba kitu ambacho unaweza ikakusaidia ukafanya shughuli. Na sisi tukipata mtu akuja kununua akatusaidia, basi aje anunue kwa ili tuwezeshe sasa tupate nyenzo za kuweza kuzalisha zaidi. Kwa kweli unakwenda kuna, kwa sababu mimi hapa nategemea pamoja na ukubwa uliopo, lakini nategemea kiwe ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu mazingira mlionayo, utaalamu mlionao, na kwamba mmeshaanza, iwe ni sehemu ambayo tunaitegemea, isiwe pesa tunazo lakini hatuna pahala pa kununua miti. Na nadhani moja katika program hii, jambo tunalotaka kulitatua ni kwamba ni kuwawezesha serikali, kama unayo uweze kukompiti pia na watu binafsi ambao tutawawezesha nao waweze kuzalisha miche. Kwa hiyo mimi nadhani haya mengine tutachukua, lakini nidhani na nyinyi wenyewe muwe na mpango, muanze kufikiria hilo linawezekana, mnaliweza, litakuwa kweli na tija. Mkiona lina tija mtuambie, tutajua namna gani ya kulifuatilia.